Al Kheri Online TV.
Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la sharika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la sharika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi al-maula al-mawjud الرب الكريم المقصود الذي من على العباد بالجود قبل الوجود، والصلاة والسلام على النبي المحمود سيدنا ومولانا محمد صاحب الكرم والجود، وعلى آله وصحبه والسائرين على نهجه إلى يوم يجف فيه العود. أما بعد. Ndugu mahujaji watarajiwa, wageni wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, semina yetu ya leo itakuwa na nukta tatu. Tutazungumza mambo matatu insha Allah. La nyongeza yatakuwa ni mawili. Kitu cha pili kitakuwa ni kuonyesha kwa vitendo namna ya kuvaa ihramu kwa wanamume. Ihramu italetwa na mmoja kati ya viongozi hapa atapita mbele yenu akuonesheni namna ambavyo ihramu inavaliwa. Sasa hayo ni mawili, yatakuwa mwisho kabisa. Semina yenyewe ni mambo matatu. Nikizidisha la nne mnikumbushe, mseme shekhe, hili la nne na uliahidi mambo matatu. Lakini pia muwe waadilifu, nikisahau moja nikasema mawili, pia mnikumbushe, mnambie shekhe, uliahidi matatu, sasa umesema mawili. Nisikumbushwe kwenye kuzidisha alafu nikawa sikukumbushwa kwenye kupunguza. Almuhimu, tutazungumza mambo matatu. La kwanza linaitwa mahdhuratil ihrami. Semeni nyote, mahdhuratil ihrami ni yale mambo yasiyoruhusiwa baada ya wewe kunuia hija. Ukishaingia kwenye ibada ya hija, yako mambo ambayo Mungu hataki ufanye, na ukifanya na hasa ikawa kwa makusudi, utakuwa umemkorofisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Wewe ukisafiri kutoka hapa utakuwa mgeni wake. Wewe ni mgeni wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mnajua mgeni lazima afuate maelekezo ya mwenyeji wake. Hata hapa duniani tu akikutembelea mtu nyumbani ni mgeni wako. Kusema kweli anatakiwa kusikiliza miongozo yako, au sio? Ni we mwenyeji ndo utamwambia bwana, kaa hapa, unatakiwa utalala chumba hiki, au sio? Mlango huu usiuguse, tafadhali kwenye nyumba hii usifike hapa. Na yule mgeni anawajibika kukusikiliza hapa hapa duniani tu. Kule mtakuwa wageni wa Mwenyezi Mungu aliyokuumbeni, na ni lazima muhisi fahari. Kila mtu ajisikie fahari kwenye moyo kwamba anakwenda kuwa mgeni wa aliyemuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama huna fahari kuwa mgeni wa Mungu, kusema kweli unatakiwa kuijenga upya imani yako. Hapa hapa duniani, hapa Tanzania. Sitaki kukwambia Mheshimiwa Rais kama atakualika, ualikwe na mkuu wa mkoa anaitwa Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Uletewe ujumbe, bwana mkuu wa mkoa anakualika nyumbani kwake ukawe mgeni wake. Na kweli unajitayarisha kwenda nyumbani kwa mkuu wa mkoa. Unajisikiaje? Kwenye moyo unajisikia vipi?
Unajiona kama na wewe umekuwa mkuu wa mkoa kidogo kwa muda, kwa sababu umeitwa na mkuu wa mkoa. Na siku hiyo nadhani utachukua muda mrefu sana kwenye kabati kuangalia nguo. Nguo gani nivae wakati nakwenda kwa mkuu wa mkoa? Kama ulikuwa hujawahi kutia manukato mwilini, siku ile utanunua hata japo ya 500 ili uende kwa mkuu wa mkoa unanukia. Unajiandaa, unakwenda zako, na ukifika unazo adabu za kutosha. Utatembea kwa namna ya heshima. Ukifika nyumbani kwake mkionana, hata kama huko kwenu we ni msemaji sana, lakini ukifika kwa mkuu wa mkoa utakuwa msikilizaji sana. Huwezi kurefusha kinywa mbele ya mkuu wa mkoa. Na pengine akishakuita atakwambia, tusikiliza bwana, mimi nimekualika hapa, nimekuita nikusalimie tu, ujambo? Aya, inuka nenda zako, nimekuitia kukusalimia tu, hata mia hakupi. Lakini ukitoka hapo unaonaje? Mtaani kwako nani atakuwa hana taarifa kama wewe umekwenda kwa mkuu wa mkoa? Utatamani kuwe na vyombo vya habari vitangaze rasmi kwamba na wewe ulikwenda kuwa mgeni wa mkuu wa mkoa. Jamanini, hii safari iliyokufanyeni mje kwenye huu ukumbi sio kwenda kwa mkuu wa mkoa, sio kwenda kwa rais, sio safari ya kwenda kwa mfalme, ni safari ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu ndiyo mwenyeji wenu. Sasa kama ilivyo tabia ya wenyeji, na Mwenyezi Mungu kama mwenyeji wetu anazo taratibu ameziweka. Ametupangia namna ya kuvaa tunapokwenda kukutana naye. Ametupangia matendo ya kufanya tunapokwenda kukutana naye. Lakini si hivyo tu, ametupangia na mambo ambayo hataki tuyafanye tukiwa kule. Nukta ya kwanza itaishi hapo kwenye yale tusiyoruhusiwa kuyafanya tukiwa kule. Namba mbili itakuwa ni darasa la imani. Tutazungumzia kidogo imani. Mnajua hii safari hawezi kwenda isipokuwa mtu mwenye imani. Kama hana imani haendi, na ikitokea asokuwa na imani amekwenda, atarudi patupu. Hawezi kwenda kupata yale ambayo Mwenyezi Mungu amemwahidi kwenda kupata. Lazima aondoke hapa mtu akiwa na imani. Na watu wengi tumewaona watu waliosafiri na hawana imani, tumewaona wengi, na wallahi walirudi bure, hawana walichopata. Wengi tu, wengi kabisa. Semina iliyopita Bijoka alitoa mfano mmoja, na mimi leo natoa mfano wa pili. Bwana mmoja yeye anatokea Chalinze. Bila shaka Chalinze mnakujua. Simtaji jina hapa, namstiri ili na mimi Mungu anistiri ya kwangu. Tumefika kule, alhamdulillah, ikafika mwezi 8. Tukaenda zetu Mina ambako ndio hija inaanza. Tukaenda zetu Arafa siku ya mwezi 9. Tukalala Muzdalifa. Asubuhi tukaenda Jamarati kumpiga mawe shetani. Sasa tunatakiwa kuishi pale Mina ama siku 2 au siku 3 kama ambavyo Mwenyezi Mungu ameruhusu. Hii siku ya mwezi 10 kuna watu wanakwenda zao Maka kwa ajili ya tawafu, kitu ambacho mara nyingi sishauri na wala sikipendi, kwa sababu kwanza kina ugumu, ni kizito, wabitali ni tatizo hili ninalolisema la wageni kufuata mkumbo wale wenyeji. Huyo bwana wa Chalinze ndio hija yake ya kwanza. Naam, kuna baadhi ya wenyeji pale wakaona, bwana twende zetu huko Maka tukafanye tawafu kabisa. Na yeye mzee wangu akawafuata wenyeji akaenda Maka. Ni mbali kusema kweli, kutoka Mina pale Jamarati mpaka Maka na kurudi Mina sio mahali pafupi kiasi cha namna hiyo. Alipofika tawafu wamefanya, kwa bahati mbaya, ingawa Waswahili hawataki kuwe na bahati mbaya, ikiitwa bahati lazima iwe nzuri. Akapotezana na wale wenyeji, yule mzee akapotezana na wenzie. Sasa hajui njia za kurudi tena Mina, na Mwenyezi Mungu mwenyeji wake anataka lazima aje kulala wapi? Aje kulala Mina. Akaamua baada ya kushindwa cha kufanya kurudi zake hotelini. Akaenda hotelini akalala na hakurudi tena Mina. Sisi tumekaa Mina siku 3, yeye hayupo. Kikweli tulimtafuta, lakini sasa tusiharibu na sisi ibada yetu, tukaamua kuendelea na ibada mpaka tumalize.
Tukarudi Maka siku ya tatu, tukamkuta bwana mkubwa yuko hotelini kajaa tele, kajipumzikia. Nikamwambia kwa nini hukuja Mina? Anasema wenzangu walinipotea mimi, na mie mgeni sijui pa kwenda. Nikamwambia usijali, Mwenyezi Mungu anasema kama umeshindwa hili jambo la wajibu la kuishi Mina, badala yake ili hija yako isiharibike, unatakiwa kutoa fidia mbuzi. Gharamia mbuzi, na mbuzi mmoja bijoka $100, sio $100. Unatakiwa utoe $100 akanunuliwe mbuzi ili uchinjiwe. Akasema mimi sina pocket money, sina kabisa pesa, sina hata ndogo. Lakini pia ni muongo, maana nilimuona wakati wa kurudi mabegi aliyoyanunua, mabegi ya zawadi yalikuwa mabegi ya kutosha kabisa. Kwa hivyo akasema sina pesa. Nikamwambia usijali, Mwenyezi Mungu anataka kama huna mbuzi, kwa kuwa hukulala Mina, unatakiwa ufunge siku tatu hapa hapa Maka, siku tatu. Utakaporudi kwenu Tanzania ufunge siku 7, ili hizi tatu za huku na 7 za kule zitimie siku 10. Mola anasema faman lam yajid fasiyamu thalathati ayamin fil hajji wa sab'atin idha raja'tum tilka asharatun kamila, kwenye sura ya pili Bakara. Nilipomwambia kufunga alinijibu akanambia, shekhe, ina maana huku Mungu hana huruma hata kidogo, sio? Huku ukija tena Mungu hakuhurumii hata kidogo. Sisi wazee watu wazima, mara unaambiwa toa mbuzi, pesa sina, mara unaambiwa funga, yaani tena unakandamizwa. Anasema Mungu anamkandamiza, unakandamizwa tu. Mimi bwana naona mimi sifungi bwana. Lakini shekhe, kweli si unanielewa? Ni kama ananituhumu kama hayo maagizo ni yangu mimi, unanielewa sijui? Nikamwambia salama hakuna, lazima ufunge. Haya, yule mzee nikawachana naye, madhali nishamuelekeza, wajibu wangu mimi ni kuelekeza, nishamuelekeza Mungu anatakaje. Sina nguvu wala sitakiwi kumvuta mtu shati kwa lazima, la, ni jambo la imani. Nikaachana naye, nikaendelea na ratiba zingine. Siku ya pili nimekutana naye pale Maka. Mzee, umeamka salama? Salama. Vipi? Ah, nimefunga bwana. Ananiambia nimefunga. Namwambia ilikuwaje tena ukafunga? Anaambia wewe utashindana na Mungu utamweza? Wewe anze kushindana na Mungu huku utamuweza? Sasa mimi nimeamua bora nifunge. Lakini akanitamkia neno, wallahi lazim, akaniambia ningejua mimi kama mambo ya huku ndo hivi, wallahi nisingekuja huku, mimi nisingekuja kabisa. Na nikirudi Chalinze na kwenda kuambia wanangu wasije huku, naenda kuambia familia, wallahi kanambia hivyo, nikirudi nyumbani na kwenda kuambia watu huku sio kwa kuja, kwa sababu ukija huku huhurumiwi. Sasa niambieni nyinyi watu mlio mbele yangu, huyu mtu alikwenda Maka na imani kweli? Alikwenda zake, imani aliiacha huku, aliacha zake huku. Mtu mwingine namtaja kama mfano, yeye ni mkazi wa Dar es Salaam, jina tu sitaji, yeye ni mwanamke. Yeye ni mwanamke, tulikwenda naye miaka 4 iliyopita na aliletwa na Sheikh Abbas. Sasa tumefika kule, tunakwenda hizo safari za Jamarati kumpiga mawe shetani. Anamuuliza Sheikh Abbas, nikiwepo nasikia, na pembeni yangu alikuweko mama anaitwa Miladi, yuko hapa. Haya anayasema Miladi anajua. Yule mama akamwambia Sheikh Abbas, sikiliza, wewe umenihamasisha mimi nisafiri nije mpaka huku nije kumuona bwana mtume. Huyo mtume yuko wapi? Mimi naona mawe tu, mawe tu kila upande naona mawe. Miladi unakumbuka? Kila sehemu naona mawe. Haya mawe ndo mtume. Sababu utakanyaga sehemu zile ambazo yeye alikanyaga, utafanya matendo ambayo yeye mtume alitenda, na kama haitoshi utakwenda Madina, utakwenda kumzuru alipozikwa. Hii inatosha, umeshamuona sallallahu alaihi wasallam. Asema hamna, Sheikh Abbas kanidanganya mimi huyu, kanidanganya, alikuwa anataka pesa zangu tu mimi huyu, mtume mimi simuoni bwana. Na kweli tumerudi tu, akaachana na ibada pale, akaanza kwenda zake kule Jida, anaanza kwenda kwenye hana habari na ibada tena. Na waulizeni, alikwenda na imani huyu mama? Kwa hiyo kuna watu wanakwenda hija na wengine wanakwenda haja. Ili iitwe hija lazima uende na kitu kinaitwa imani. Tutazungumza nukta ya pili hapa kuhusu imani, na yote nitayasema kwa kifupi. Na la tatu la leo ni msiba, ni msiba ambao Natamani mnaosafiri hija ya mwaka huu, huu msiba msikutane nao, na inshallah Mungu asitukutanishe na msiba huo. Itakuwa ndo nukta yangu ya tatu. Ili unielewe, nianze na takwimu. Ninazo takwimu rasmi kabisa. Takwimu zinasema hivi: 90% ya Waislamu duniani hawaswali kabisa. Hawaswali kabisa na hawana sababu hata moja. Wengine mitaani wana neno, bwana vipi mbona kuswali asijajaliwa? Anasema asijajaliwa. Hamuwasikii. Hawaswali kabisa. Hii ni level ya dunia. Na usianze kubabaika ukaanza kutafuta wasioswali sijui ni mkoa gani. Wasioswali wanaanzia nyumbani kwako unapokaa. Namba ya wasioswali inaanza mule mule unamoishi. Pengine ni mwanao, pengine ni mkeo, pengine ni mumeo, pengine ni mfanyakazi wako wa ndani, au sio? Ndo wanaanza kujenga namba ya watu wasioswali. Haya, sasa 90% hawaswali kabisa. Huu ni msiba. Lakini una nafuu, hawa wasioswali, haya tuwaombee Mungu na wao wataswali inshallah. Hawaswali. Kwenye 100% ukitoa 90% zimebaki ngapi? Naam. Kwa hiyo wanaoswali duniani hivi ninavyoongea hapa ni 10%. 10 tu percent ndo watu wanaswali. Sasa hapa ndo kwenye msiba. Sisi tunaoswali 10% na sisi tukiwekwa kwenye hisabu ya asilimia, na sie tunaoswali 10% tukiingizwa kwenye hesabu hiyo ya asilimia, utakuta na sisi tunaoswali 90% hawajui kusali. Sijui mnanielewa? Waislamu wanaoswali ni 10%. 90% ya wanaoswali na wao kule kusali kwenyewe hawajui. Sijui wasioswali wasiojua kusali wanaanzia hapa hapa tulipokaa, mtanisame, sijui kabisa. Nina swali nitamani niwaulize, lakini nawaogopa, nawaogopeni kweli. Mola anasema balil insanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira, binadamu anajijua. Mwenyezi Mungu anasema mwanadamu anajijua hata kama akitoa dharura, lakini anajijua. Mtu akiwa mwema anajijua mimi mwema, na akiwa muovu pia anajijua mimi muovu. Kwa mfano, barabarani tunapishana na magari mengi sana, na bila shaka yanaendeshwa na watu, lakini sio kila aliyoko barabarani ni dereva, au sio bwana? Wanaoendesha magari ni wengi mno, lakini madereva wanahesabika. Hata leo ukitakiwa ufanyike mchujo rasmi wa kina wa kuwapata madereva wanaoqualify kuweko barabarani, watu wengi watapaki magari yao nyumbani, au sio? Itabidi hakuna kwenda barabarani. Sasa ili kufanya haya maneno yawe mafupi, anayejua kuswali anatakiwa kuwa anajua mambo matano. Mahujaji, mambo mangapi? Ukisema najua kuswali, lazima uwe unajua mambo matano, na sio kwa ujumla, unayajua mambo matano kwa kina. La kwanza, uwe unajua kitu kinaitwa masharti ya kuswali. Tunaelewana mahujaji? Swala ina masharti manane. Ina masharti mangapi? Manane. Lazima uyajue kwamba ni manane na ujue kuyataja ili swala yako iswihi. Kitu cha pili, lazima uwe unajua nguzo. Swala ina nguzo, hesabu yake ni nguzo 17 au nguzo 18 au nguzo 13, inategemea namna ya kuhesabu mambo, na nitaeleza. Lazima ujue nguzo. Baada ya nguzo, lazima ujue kitu kinaitwa sunna za swala, sunanu swalati. Kuna mambo kwenye swala ni sunna za swala, tunafahamiana? Na hizo sunna ni aina mbili. Kuna sunna zinaitwa baadhi na nyingine haiatu, lazima ujue. Namba 4, lazima ujue kitu kinaitwa makuruhatu swala.
Makuruhatu, yani ni yale mambo ukifanya kwenye swala hupati dhambi, swala yako haibatiliki, lakini Uislamu haupendi wewe kufanya hivyo. Makuruhatu swala, sio mnanielewa? Lazima ujue. Na jambo la tano, ujue kitu kinaitwa mubtilatu swala, vibatilisho vya swala ni yale mambo yanofanya swala yako ikabatilika. Sasa hivi vitu vitano anayesema anajua swala lazima avijue, vinginevyo hajui kuswali na hajui kwa uhakika, na haiwezekani iwe nadhani kama anajua vizuri, kama sijui vizuri, ni moja tu lipo, ama anajua au hajui, au hajui. Sasa kama nilivyoeleza, 90% ya Waislamu kwa uhakika, nasema kwa uhakika kwa sababu nina takwimu, nasema kwa uhakika kwa sababu mimi ni mwalimu, nasomesha watu, naona hivi vikusali hawajui. Kwa hivyo 90% ya Waislamu wanaoswali na wao kusali hawajui. Sasa huo ni msiba. Ni msiba kwa sababu huko tunakokwenda, huko tunakokwenda kuna kitu hufai kukikosa. Swala moja huko, ukiswali swala moja Makka, Mwenyezi Mungu anakuandikia umeswali swala 100,000. Swala moja kwa ngapi? Kwa swala 100,000. Siku ina swala 5, au sio? Kwa hiyo ukiswali swala 5 unaandikiwa na Mwenyezi Mungu kwa siku umeswali swala 500,000. Laki hizi 500,000. Ukibahatika kukaa Maka siku 10, maana yake ukaswali swala zote 5, utaandikiwa na Mwenyezi Mungu umeswali swala 5,000,000 ambazo huwezi kuzipata kwa maisha ya huku hata kwa muujiza, kwa sababu huku umri wako ni kati ya miaka 60 na 70. Ndio alivyosema Bwana Mtume Muhammad, umri wetu ni kati ya miaka 60 na 70, basi wachache wanaovuka eneo hilo. Ikiwa umejaliwa utakaa miaka 60 dunia hii na pakatokea muujiza kwamba toka umetoka tumboni kwa mama yako pale pale ukaanza kuswali, haiwezekani, lakini tujalie hivyo, umetoka tumboni kwa mama tu ukaanza kuswali na hujaacha hata siku moja, hata kipindi kimoja, kwa mwaka, kwa miaka 60 utakuwa umeswali swala 108,000, na nyote mna calculator mnaweza mkafanya. Miaka 60 bila kumisi hata swala moja, utaswali swala 108,000. Na kwa kuwa hiyo haiwezekani, tuseme umeanza kuswali toka ulivyobaligh. Ulivyobaligh ukaanza kuswali, na hiyo pia si kweli. Si kweli kama wengi wetu tulivyobali tukaanza kuswali, si kweli, au sio? Jamani, mimi sipendi kupindisha maneno. Ulivyobaligh ulikuwa na mambo ya shule, sio mambo ya sekondari huko, wengine wameenda vioni na kuna kuajiriwa, kuna mambo ya ujana na hivi. Si kweli kama umebaligh tu ukaanza kuswali. Hapa ulipo Mungu ana swala nyingi mno anakudai kwa sababu ulikuwa ukuswali. Kwa hiyo kama umeanza kuswali na miaka 15 approximation ndo umeanza kuswali na ukapata umri wa miaka 60, ina maana utaswali miaka 45. Miaka 45 kwa swala 5 kila siku utakuwa umepata swala 81,000, 81,000 kwa maisha yako yote. Sasa ukifika Maka kuhiji siku moja ni 500,000. Huku kwengine kwa maisha yote ni swala 81,000 au 108,000. Kule kwa siku 500,000. Sijui tunaelewana? Kweli inafaa mtu kuwa Maka na hajui kusali? Mimi sijui kama kuna msiba mwingine. Yaani upo Maka halafu unaswali swala ambayo utalipwa laki na unaiharibu kwa kuwa hujui. Maana yake hiyo laki hutopewa. Au mnajua vipi nyi watu? Ukiwa kwa mfano umeswali na umeharibu swala haikusui, Mungu anakulipa eh? Hata hapa Tanzania ukiswali na hujui na unaharibu, Mwenyezi Mungu anakulipa. Sasa unakwenda Maka, unaenda kuharibu Maka, utatengeneza lini tena? Ndo ule msiba nilousema. Kwa hivyo nukta ya tatu itakuwa kila kwenye semina tutakayokutana kabla ya safari kutakuwa na kupigana msasa mzuri kuhusu ibada ya swala, ili watakaofika kule tutoke tunajua kusali kuanzia hapa. Ni kweli mara 5 kwa siku swala iswihi upate swala 500,000. Sio, mnanielewa?
Ni lazima mkubaliane na mimi wazi wazi kwamba Waislamu kuswali hawajui. Mwenyewe rohoni utakuwa unaona nisijulikane, nisifanye hiyo na Mola, lakini hakika inabakia kuwa hakika, Waislamu kusali hawajui. Sasa leo ni mambo matatu. La kwanza yasiyoruhusiwa tukiwa Maka, la pili ni kuelekezana namna ya imani, na jambo la tatu tutagusa kidogo habari ya swala. Tunaelewana? Nikizidisha jambo la nne mtanikumbusha, ikiwa nitapunguza moja pia mtanikumbusha. Ndugu mahujaji, jambo la kwanza ni kitu kinaitwa mahdhuratul ihrami, na nitakisema kwa kifupi. Kuna mambo ya haramu kufanywa na wanamume. Mwanamume asifanye hayo mambo kabisa. Na kuna mambo ya haramu kuhusu wanawake tu, mwanamke asifanye hayo kabisa. Na kuna mambo ya haramu kwetu sote, sote hatutakiwi kufanya hayo. Naanza na mambo ya kina mama. Kina mama, naanza na kina mama, yale yaloharamishwa kwa kina mama. Kusema kweli, kina mama hawana mambo mengi, wao wana mambo mengi kabisa. Kina mama walichokatazwa ni mambo mawili tu, haya ni ya kwao wao. Mangapi? Mawili. Baada ya kuhirimia hija, kina mama kwa umahususi wao wamekatazwa mambo haya. La kwanza ni kufunika uso. Kuna kitu kinaitwa nikabu, kina mama si mnakijua? Yahrumu ala almar'ati tanaqub, mwanamke hafai kufunika uso wake akiwa kwenye jambo la hija. Akifanya hivyo amekosea, na mwenyeji wake Mwenyezi Mungu hapendi, anaanza kukosana na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Avae kwa heshima kama anavyovaa kwengine, lakini asiongeze kitu kinaitwa nini? Nikabu. Wakati wa hija nikabu haifai. Hili la kwanza. La pili, kwa wanawake tu, kuna jambo linaitwa kufazi. Kina mama mnajua kufazi ni zile soksi za mikono, sio? Zile soksi zinaficha viganja vya mikono, nazo hazitakiwi. Kama kuna soksi ziwe zinaishia hapa kawaida, ili kiganja cha mikono kiwe wazi. Mama zangu mnanielewa? Hafai mwanamke kuvaa kufazi, soksi za mikononi mpaka akaficha viganja vyake vya mikono. Hili mwanamke haruhusiwi kufanya. Hadi hapa tumekwenda vizuri? Haya ni mambo mahususi kwa wanawake tu, na kuja mambo mahususi kwa wanamume peke yao. Haruhusiwi mwanamume kuvaa nguo yoyote ya mshono. Lubsul makhit, inasema kitaalamu lubsul makhit, kuvaa nguo yoyote ya mshono iliyowahi kushonwa, iwe imeshonwa kwa mkono au imeshonwa kwa mashine, vyovyote vile, isiwe nguo ya mshono. Na ukisema nguo vile vile una include na viatu, asiwe pia kavaa viatu vya mshono. Viko viatu maalumu ambavyo havikushonwa, hapa viko madukani. Ni kama nini? Mfano, mnajua kuna viatu yebo yebo, kuna vitu vya yebo yebo mnavijua, ambazo ni plastiki tupu, haina mshono wowote, ni viatu aina ile. Na nguo mwilini ni mbili tu ambazo hazikushonwa. Moja ni nguo ya juu, unajifunika juu kama shuka, inaitwa ridau. Na nguo moja ni nguo ya chini ambayo utafunga kama kikoi, inaitwa izaru. Nguo zenyewe ni hizi hapa. Hizi ndio uniform ambazo Mungu amewapangia wanamume kuzivaa wakiwa kule. Na leo hapa inshallah mtaoneshwa namna zinavyovaliwa. Hizi tu, nikisema hizi tu tunaelewana? Ngoja nirudie, hizi tu. Maana yake ndani uwe huna kitu chochote, hizi tu peke yake. Na ndio maana zitasindikizwa na mkanda. Kuna huu mkanda huu, hizamul ajiza, huu mkanda utafunga katikati hapa kwa ajili ya sababu za kiusalama. Maana ukifunga hii nguo kama kikoi na mkanda huna, na kule kuna mamilioni ya wanadamu, inaweza ikakuanguka. Ikishakuanguka hiyo nguo ya chini, utawasababisha wanaokuona waseme inna lillahi wa inna Ilaihi rajiuna, utakuwa ushatokea msiba. Kwa hiyo la pili ambalo huruhusiwi ni kuvaa nguo iliyotiwa mshono. Tunaelewana hivyo? Hairuhusiwi kabisa na Mwenyezi Mungu muda wote wa hija, ambao muda wenyewe ni siku 5 au 6. Muda wenyewe ni siku 5 au 6. Waliokuwepo semina iliyopita wanaelewa nasema nini hapa. Kitu cha tatu, la pili sio? La pili ambalo haruhusiwi mwanamme kufanya ni kufunika kichwa chake kwa aina yoyote ile, iwe kwa kofia, iwe kwa kuvaa kilemba, iwe kwa, sijui kuna jua kali, daktari kashawambia, kwa ukaamua nguo hii si kuna na ya juu, ukaona uifanye kama ndio mwamvuli, hairuhusiwi. Muda wote wa hija kichwa cha hujaji wa kiume kiwe wazi. Ukifunika kichwa umeshaanza kumkorofisha mwenyeji wako. La tatu, marufuku kuoa. Haramu mwanamume kuoa. Hapa mwanamke hatajwi. Mwanamke ili aolewe si lazima awepo anayeoa. Unaweza ukamwona kule mtu akakufurahisha ile muda wa hija, wewe ukimuona subiri kwanza. Ule muda wa hija haramu wewe kuoa, ala sabili alwalayati au alwakala, yani haramu kuoa wewe mwenyewe kufunga ndoa wala kumuwakilisha mtu akakuolee. Unaweza ukasema bana, mimi siruhusiwi kuoa, lakini na rafiki yangu hapa Makka nitamuagiza akaniolee. Sijui mnanielewa? Hichi kitendo ni haramu cha kuoa na ndoa yenyewe haitoswihi. Hili ni jambo la tatu, mnanielewa? Sawa. Jambo la nne kwa wanamume ni haramu kuozesha. Ukishahirimia hija na una binti yako pengine uko naye kule kule na mume kapatikana kule kule, au binti yako yuko Tanzania, umefika muda wa ndoa, we uko hija, marufuku kumuozesha, na ukimuozesha ndoa haitoswihi. Iwe utamuozesha we mwenyewe kwa kusema naozesha, au kumwakilisha mtu ukamwambia niozeshe binti yangu, si yanafanyika hayo? Hairuhusiwi. Subiri umalize kuhiji ndo ushughulike na ndoa ya mwanao, hilo haliruhusiwi. Jamanini, mnanielewa? Sawa. Haya manne niloyataja haya, nimetaja mangapi? Haya haramu kwa wanamume, na hapa naongeza la tano. Utaona kama wanashirikiana wanawake na wanamume, lakini kwenye hili mara nyingi mwanamke hatajwi, kwa sababu mwanamke anakuwa kama mtu wa mwisho kwenye kulifanikisha, anatajwa mwanamume. Ni haramu mazungumzo ya ndoa. Yale mazungumzo ya ndoa hayaruhusiwi. Nadhani hii ndo lugha ya adabu hii, sio? Na tunaelewana. Watu wakishaoana si wana mazungumzo yao, wanakaa wakazungumza, wakaimba na mashairi na hivi na sauti nzuri. Mpango huo mpango ni haramu kabisa kabisa. Na utaona ajabu, huo ndio mpango ukifanyika Allah anakasirika mno. Unaweza ukafika mahala ukadaiwa ngamia. Likifanywa tendo hilo unatakiwa utoe ngamia mzima, namna Mungu alivyochukia. Kwa hiyo na hilo jambo ni haramu. Hapa huwa wanawake hatuwataji, wanatajwa pia kina nani? Wanamume. Mwanamke anaweza kushawishi hayo mazungumzo, lakini mwisho wa siku utendaji lazima mwanamume ahusike zaidi, au sio? Kwa hiyo ni haramu. Ili jambo la tano kwa wanamume ni haramu. Hapa tumeelewana? Nimetaja mambo matano mahususi haramu kwa wanamume, nimetaja mambo mahususi haramu kwa kina nani? Mawili kwa wanawake. Maana yake nimeshataja mambo saba ambayo hayaruhusiwi. Sasa nakwenda kwenye mambo haramu kwetu sote, mchanganyiko. Kwa hesabu inakuwa ni jambo la nane, sio? Ni haramu kwa mahujaji wote wa kike na wa kiume, baada ya kushahirimia ni haramu kukata kucha. Inaitwa kalmul adhafir. Kukata kucha zako mwenyewe. Ukifika Maka umeshanuia hija, Mwenyezi Mungu mwenyeji wako hataki hicho kitendo. Kwa hiyo nakusihi kabla ya kuondoka safari, kwa mfano leo au kesho au siku ya safari ile huko hapa hata airport, kata kucha kabisa.
Uondoke hapa huna mzigo wa kucha unaotaka kule ukakusumbue, ufike kule huna kucha. Au safiri nazo. Ukishafika Maka, si tutafanya umra kwanza? Nilikwambieni hapa aina ya hija tunakwenda kufanya inaitwa tamattu, au sio? Maana yake tutafanya umra kwanza, na umra inakwisha kwa masaa fulani tu, siku moja tena kwenye baadhi ya masaa. Ikimalizika umra utaruhusiwa ukata kucha zako mpaka ikifika mwezi 8, siku ya kuhirimia hija. Sasa ukishanuia hija, hakuna ruhusa kukata kucha zako mwenyewe mpaka umalize kufanya sa'i, au sio? Au umalize mambo yale ya kwenda jamarati kule kumpiga shetani, utaruhusiwa kukata kucha. Kwa hiyo jambo hili ni haramu kwa wanawake na wanamume. Nalo ni jambo la 8. Tunakwenda pamoja? La 9 ambalo halitakiwi kwa wanawake na wanamume ni kukata nywele. Haramu kukata nywele kwenye muda wote wa hija, mwanamke na mwanamume. Na ndio maana kunataka uangalizi wa kina, maana kina mama hata wanaume wengine wa nywele, kuna umetoka kuoga unataka kuchana, sio? Sasa unataka kuchana nywele zako, kuwa makini kwenye uchanaji wa nywele. Usije ukaanza kuchana manywele, kwenye kuchana ikawa ni sababu ya nywele zingine kutoka. Nywele zako zimelindwa na Mwenyezi Mungu muda wote wa hija, hazitakiwi kukatwa katwa. Na nifahamu, nywele zisikatwe, wanawake pamoja na wanamume. Je, siku ya safari nikanyoa kabisa nyumbani, ni kama unaniuliza inafaa au haifai, au sio? Jawabu lake ni kuwa inafaa na haifai. Ni sawa na sio sawa. Ni sawa kwa sababu madhali bado upo huku, hakuna zuio. Hakuna zuio lolote, unaruhusiwa kukata. Sio sawa kwa sababu ukifika Maka utafanya umra, na ile umra mwisho wake ni kunyoa. Hizi nywele utakazokwenda nazo kule, tukifika Maka ile umra inamalizika kwa kitendo cha kufanyaje? Cha kunyoa. Sasa ukinyoa kabisa hapa ukawa na kipara kabisa, wakati wa umra utapata dhiki, utakuwa huna cha kunyoa. Kwa hiyo utafanya vile wanafanya wengine, kueti kupitisha tu kimashine hivi. Kuna mtu hana nywele kabisa, anachukua kijimashine anafanya kama ishara tu ya kuwa ananyoa, lakini anachonyoa hakipo, maana kashakinyoa huko, au sio? Ndio maana nimesema ni sawa na sio sawa. Ushauri wa kitaalamu, usinyoe hapa, safiri na nywele, ili tukifika Maka baada ya umra ndiyo unyoe. Na mimi najua baada ya umra kufanya kuna siku 1, 2, 3, 4 mpaka 5 sometimes ndio safari inafanyika ya kwenda. Siku 5 mtu kichwani nywele zimeota kiasi, sio? Ambazo mwezi 10 mfungo 10, mwezi 10 mfungo 3, ile siku ya Idi ile utatakiwa kunyoa tena. Jambo la 9 ni hilo, kipindi chote hiki cha baada ya kunuia hija kwa pamoja haturuhusiwi kukata nywele. Tunakwenda pamoja? Ni haramu kutumia manukato kwa aina zake zote. Nikisema manukato tunaelewana? Ni haramu kutumia manukato. Najua mimi kuna watu wengine na hasa wanamume mpango wa manukato hata hamna, au sio? Mambo ya manukato kina mama mama. Kwa wanamume wengine akishakoga huyo hata nywele ana mafuta, anaondoka zake. Mtu mmoja ni mtu mzima, huyu namtaja kwa sababu ni baba yangu mimi mzazi, amefariki miaka 17 iliyopita. Yeye aliwahi kusema hivi, lakini ni joki yake kidogo. Anasema Mwenyezi Mungu hapa duniani ameumba uzuri, yani uzuri wa sura zetu na maumbile yetu. Akasema yule mzee, kati ya wanamume na wanawake, wanamume ni wazuri zaidi kuliko wanawake, anatuambia sisi. Na akaongeza kichekesho, asema katika hao wanamume ambao wazuri sana kuliko wanawake, mzuri wa kwanza ni yeye babangu. Anasema mimi ndo mzuri kuliko wanamume wote. Nikamuuliza, umemzidi Mtume Muhammad? Anasema mimi sijawahi kumuona mpaka nijilinganishe naye. Ningemuona ningesema huyu kwa hivi alivyo sawa. Nikamwambia kuna Nabii Yusuf, anasema naye sikumuona. Kwa hiyo kwa watu walioko duniani mimi naona nimewapita baba yangu mimi. Nikamwambia baba, wewe sasa wewe uzuri wako nini hasa? Akanambia kama huoni basi. Unaniuliza wakati unanitizama? Kama huoni basi. Mzee Chekechea anasema kama huoni huo uzuri wangu basi. Sasa alipofafanua akasema hivi, Mara nyingi uzuri wa wanawake unahitaji kuungwaungwa, lazima kuwe na vitu vya kuongeza ongeza vya kuunga, kinyume na mwanamume. Mwanamke anaweza kutoka bafuni akafika kwenye dressing table akagharimu saa moja au mawili, au sio? Anaunganisha unganisha mambo na hakubali kama hajafanya hicho kitu, hakubali kutoka hata kwa vyovyote vile. Na hata kama we mumewe upo, kama akajaliwa kuwa na mume, ukamwambia basi mke wangu imetosha, umeshapendeza, atakwambia asante, lakini kauli yako haitoshi. At least lazima kioo ndo kiseme. Msemaji wa mwisho wa mwanamke ni kioo. Kioo kimwambie sasa hapa ndo sawa. Na amekaa masaa mawili kwenye kujipamba. Na ajabu, unaweza ukacheka sana. Anaweza akakaa masaa mawili anajipamba hapa, akapaka hiki hapa, yakimalizika masaa akajitizama, alafu akafuta yote, akafuta yote, akaanza upya. Akaanza upya. Na akimaliza hayo anatoka. Mule kwenye kibegi chake, begi kile, kuna akiba katia. Kuna vingine anasafiri navo. Na huko anapokwenda kila akipata dakika 3-5 za faragha, begi inafunguliwa, anaongeza tena. Mtanisame kina mama, najua mnanielewa vizuri hapa mimi nazungumza kitu gani. Wanamume hawana hayo. Au na nyinyi kina baba kwenye begi mna mpango wote mmeweka weka mlipostiki kidogo na hamna. Hizo ni hoja za vichekesho vya mzee wangu. Nalolizungumza hapa, mahujaji wote wa Mwenyezi Mungu wa kike na wa kiume, baada ya kuingia kwenye jambo lenyewe la hija, marufuku manukato kwa aina zake zote, iwe manukato ya sabuni, sabuni za kunukia zile sio marufuku, au mafuta yanayonukia marufuku, au zile perfume aludi, au sio? Manukato kwa aina zake zote ni haramu muda wote wa hija. Hili ni jambo la 10 na nadhani tunaelewana, au sio? Natamani kuyataja yote 19, naongeza mawili tu hapa leo, angalau tuondoke na 12. Naongeza mawili ya mwisho kwa leo. Jambo jingine la haramu kwetu sote ni haramu kukatakata mimea, miti ya Maka. Ule mji wa Maka kwa asili ni jangwa, jangwa lenye milima isiyokuwa na miti. Maka yote ni milima, milima ya mawe, mawe mawe, milima mikubwa, sio miti. Ukiona pale Maka mti wowote umenawiri, ujue chini ya huo mti kuna bomba. Miti yote ya Maka chini kuna bomba la maji, na imekuwa connected. Kuna mahali ikifunguliwa, kwa hiyo miti inamwagiliwa yote kwa wakati mmoja. Na chanzo cha hayo maji tunayajua sisi, ni yale maji wanatawadha haramu watu, yale yote yanakusanywa, yanatibiwa, ndo yanakwenda kumwagilia mimea. Mnanielewa? Kwa hiyo acha mbali Mwenyezi Mungu kuwa hataki. Hata watu wa nchi yao ya Maka hawataki, wakikuona watakutia pingu, watakwenda kukufunga. You know, unaweza ukaona mahali kijimti ukaona upumzike kama mwanadamu, au sio? Ngoja nipumzike chini ya huu mti. Ba ukaona kuna kitawi ujaribu kukata hivi. Haramu kukata mti wa Maka. Na haramu hii bahati nzuri ni kwa mahujaji na wakazi wenyewe wa Maka. Kifupi, haruhusiwi mtu yoyote awe hujaji au mkazi wa Maka kukata mti, mti wowote. Ukiona watu wanakata mti ni watu wa serikali wenyewe kwa malengo mahususi, sisi haturuhusiwi. Mnanielewa hivyo? La mwisho kwa leo, ambalo kwa leo ni la 12, ni haramu kwetu sote kitendo cha kumuua mnyama yoyote wa nchi kavu. Na haya ni maagizo ya Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani. Hurrima alaikum saydul barri ma dumtum huruma, mmeharamishiwa kuwinda wanyama wa nchi kavu muda wote mkiwa mmehirimia hija. Maka pia kuna wanyama kwa sababu kuna milima, au sio? Unaweza ukatembea tembea ukamuona swala sijui na hivi, mwache tu aende zake, usimpe shida. Kuna wanyama watano Mungu Mtume karuhusu wauliwe, wanaitwa wahuni. Mtume kasema kuna wanyama watano ni wahuni, wanauliwa hata ukiwa Maka. Khamsun min alfawasik yuktalna fil hilli wal haram, wanyama watano ni wahuni, Mtume anasema wanauliwa Maka na nje ya Maka. Muhuni wa kwanza ni kunguru. Mtume kamtaja kunguru. Kunguru si unamjua?
Kunguru ni muhuni, hata Maka anauliwa, wala anayemuua hana dhambi. Na nyie wote mlokaa hapa uhuni wa kunguru mnaujua au hamjujua uhuni wa kunguru? Kama hamujui uhuni wa kunguru, jaribuni kukaa mahali kikundi hivi, alafu mtaona uhuni wake atakaofanya. Mnyama wa pili ni nyoka. Nyoka pia Mtume kamuita muhuni, kwa hiyo anaruhusiwa kuuliwa. Nyoka anakugonga hapa, anakuachia maumivu na pengine unaweza ukafa, wala wewe sio chakula chake. Anakuumiza tu alafu anaondoka, au sio? Ni muhuni, anauliwa popote utakapomuona. Mnyama wa tatu ni nge, anaitwa akrab, sio? Na nge ni muhuni naye, ni kama nyoka, anakutia maumivu, anaondoka, basi kakuumiza. Tunafahamiana? Mnyama wa tano ni mbwa asiyekuwa na mafunzo, anaitwa alkalbul akur. Huku kwenye maisha yetu na wanaita nani? Mbwa koko, nasikia wanamuita jina hilo. Ni mbwa anayezagaa mitaani, hana mafunzo, ambaye muda wote anaweza akapata kichaa ikawa tatizo kwa watu. Nafahamu? Ikitokea kashakuwa tatizo huyo mbwa, unaruhusiwa kumuua kwa maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mnyama wa tano muhuni anatakiwa kuuliwa. Huyu tabu kidogo, kwa sababu na hakika huwezi kumuua, kwa sababu hata hapa yupo wala humuui. Ni Muislamu anayeacha kuswali, tariku sala. Tariku salati Mtume kamwita muhuni. Ni mnyama muhuni, mtu anoacha. Jamanini, sio mimi, ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muislamu kama haswali, Mtume anamwita huyu ni mnyama muhuni. Tunaelewana? Na adhabu yake ni kifo. Hadithi inasema hivi: ura lislami thalatha, ura lislami wa kawaidu dini thalatha, alaihinna ussisa lislam, man taraka minhunna wahidatan fahuwa biha kafirun. Wa fi riwayatin sahihatin marwiya, man taraka wahidatan minhunna billahi kafirun wala yukbalu minhu sarfun wala adlun wakad halla damuhu wa maluhu. Jengo la Uislamu na kuta misingi yake Uislamu ni mambo matatu. Atakayewacha moja kati ya hayo matatu makusudi na anaona sio wajibu wake, amesha kufuru, kakufuru. Na kuanzia hapo, kama kaacha moja ya haya matatu, hatokubaliwa na Mungu chochote atakachofanya, iwe ni cha sunna au faradhi, Mungu hana haja nacho. Na imekuwa halali damu yake kumwagwa na mali yake kupokonywa. Ukisikia halali kumwagwa damu yake, umeshaelewa? Halali kumwaga damu yake huyo, umeshaelewa maana yake? Anauliwa. Shahadatu an la ilaha illa Allah wa salatu maktuba wa saumu Ramadhan. Kama Muislamu ataacha shahada, ikafika siku moyoni kwake haamini tena kama Mungu ni mmoja. Shahada maana yake ni kuamini Mungu ni mmoja. Ikifika kuna siku binadamu haamini Mungu ni mmoja tena, anatakiwa kuuliwa. Nanielewa? Na swala ya faradhi, kama mtu ataacha maksudi na anaona sio wajibu wake, ni muhuni, anastahili kufa kwa maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na saumu ya wajibu. Sasa nawauliza, ingekuwa adhabu hii inatekelezeka kwamba wasioswali wote wanachinjwa chinjwa hapa mtaani, vipi tungekuwepo hapa leo sisi? Na wasioswali wasingekuwepo kweli? Baba mzee kasema kweli, wasinge. Maana ukijua nitauliwa utaswali mwenyewe, au sio? Utakwenda kusali wewe mwenyewe bila kutumwa. Sawa. Kwa hivyo hawa wanyama watano wahuni ni halali kuuliwa, lakini usiueue wanyama wa Maka. Tunaelewana? Itakuwa Mwenyezi Mungu hajafurahi. Mtu mmoja alimuona mdudu anaitwa Baki. Baki mnamjua? Kunguni. Kuna mdudu anaitwa kunguni, Baki. Pale kwenye tawafu kuna chini, pale kwenye tawafu ya asili panaitwa Sahnul Mataf, pale ambapo walifanya tawafu mitume. Alipofanya tawafu Mtume Muhammad na maswahaba na watu wakubwa, pale chini pale papo, lakini kuna na gorofa ya kwanza, kuna na ya pili, au sio? Uko juu. Sasa siku moja usiku takriban saa 4 baada ya swala ya Isha, tumekaa huko juu tunaangalia watu wanatufu, kwa sababu Maka kuna ibada nyingine ya ajabu kweli, ni kukaa tu kuangalia Al-Kaaba, nayo pia ibada. Yaani ukikaa mule msikitini unaiangalia hivi Al-Kaaba unalipwa, huangalii bure.
Kwa siku pale Maka panashushwa rehma za Mungu 120. Kwenye mji wa Maka zinateremshwa rehma ngapi? 120. Rehma 20 wanagawiwa watu wa Maka wote, rehma 20, wenyeji na wageni. Rehma 100 Mwenyezi Mungu anampa mtu yoyote atakayekaa kuangalia Alkaaba. Kwa ukipata nafasi mahali ambapo Alkaaba unaiona na hakuna anayekubughudhi, kwa sababu bughdha zipo za askari kutolewa tolewa. Ikiwa unakaa mahali hakuna bughdha, kaa tu ukae unaangalia Alkaaba, unalipwa. Na nielewa hivyo? Naam. Sasa tumekaa juu kwenye gorofa ya juu kabisa wanakotufu watu kule. Yule mwenzangu nimekaa naye ni Mpemba. Tukamuona kwenye vile vyuma vile, tukamuona mdudu anaitwa baki, kunguni. Huyo anapita pita. Yule Mpemba akaniambia, shekhe, ni muue huyu. Nikamwambia muue ndio. Anambia Yesu nilituambia wanyama wa nchi kavu, kwani anakaa baharini huyu? Nikamwambia anakaa nchi kavu, lakini muue, ana madhara huyu. Ananiambia asiyekuwa malaika huyu. Eti kunguni anamuona amekuwa malaika. Asiyekuwa malaika nikaua malaika. Nikamwambia wewe huna uwezo wa kuua malaika. Basi anapeleka mkono, nikamwambia bana, madhali umesita, tuondoke, mwache na safari zake. Safari zake. Wewe usihofu, ukimwona kunguni muue tu, hamna shida. Unanielewa? Na sio jambo gumu kuona, kwa sababu wanakwenda Maka watu wote, wengine huko nakotoka ni wasafi, wengine wachafu, ni vitu vya kawaida. Hadi hapa tumeelewana? Nimetaja mambo yasiyoruhusiwa mangapi? Nilikuwa nasafiri peke yangu, sio? Kina mama mambo mangapi? 12. Hata miladi kasahau maskini mambo mangapi? Mambo 12. Wanawake mambo mangapi yanawahusu? Mawili, ni nikabu na kufazi, soksi za mikono. Kina baba mambo mangapi? Sawa. Yaliyobaki tunashare wote, haturuhusiwi na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye mambo yasiyoruhusiwa yapo 19. Nimeacha mambo 7. Tutaambiana semina zinakuja. Hii ndio nukta ya kwanza, na ni matarajio yangu kuwa tumeelewana. Sawa? Na hama hapa. Naenda nukta ya pili. Wahia nuktatun imaniya, ni nukta ya kiimani. Na lengo langu tusafiri kwenda zetu Maka tukiwa na imani. Ni kwa imani tu ndio tutafanya yanayotakiwa, na ni kwa imani tu ndo tutaacha yasiyotakiwa. Wanachuoni wanasema ala hasabi imani almar'i tatahaqqaqu almas'ala, mahala ambapo imani ya mtu imefika ndiyo mambo yake huyatenda. Mambo ya mtu yanatendeka kutegemeana na imani yake mahali ilipofika. Sio, mnanielewa hivyo? Sasa sisi na Mungu atusaidie twende tukiwa na imani thabiti. Hapa tulipokaa kila mtu ana kiwango cha imani yake tofauti na mwingine. Hatuko na imani sawa. Na imani imekaa kama nini, network, kama vile mambo ya mnara wa simu. Kuna wakati yanapanda network, kuna muda zinashuka, au sio? Imani haikai sehemu moja milele. Na ukibahatika ukaa na watu waovu, kila siku imani yako itashuka. Nataka niwaambieni kuanzia leo mkafanye mazoezi ya kukuza imani zenu. Imani huwa inaweza kutafutwa na ikapatikana. Nendeni mkafanye mazoezi ya kuboresha na kukuza imani zenu. Ikifika muda wa kuondoka hapa, na ni bora mkajua ni tarehe 27 mwezi ujao ndo tarehe za safari, muondoke hapa mna imani inayotakiwa. Mahujaji, mnanielewa? Ukienda na imani, wallahi alazim, hutodharau jambo lolote jema kulifanya kule, kwa sababu unasukumwa na ile imani yako. Ukiwa na imani thabiti, mambo mengi utayapuuza, utafanya yasiyokuwa na maana yoyote, kwa sababu imani imekuwa hafifu. Wako watu nawajua, wakifika Maka, wallahi nawajua, muda mwingi anakuwa msikitini, muda mwingi utampata yuko wapi? Msikitini. Sasa kule msikitini pengine anasali, pengine anasoma Qur'ani, sio? Na ile muda wa siku 10 zile za mfungo tatu, watu wengi wema kule wanafunga. Wanafunga. Unapata vitu vingi kwa wakati mmoja. Unafunga, unasoma Qur'ani, uko Maka, swala yako moja kwa 100,000, yani sunna ziko nyingi unasali.
Kuna swala za maiti, swala ya kusalia maiti kule kila muda. Vipindi vya swala viko vitano, swala tano sisi, sio? Basi na kuna swala tano za maiti. Kila kipindi cha swala kikiisha, kama ni ya dhuhuri ikitolewa salamu inafata swala ya maiti. Baada ya salamu inafata swala ya maiti, kila kipindi. Na ukisalia maiti, swala moja ya maiti, mambo yako unapata mawili kule. Mambo haya, kuna moja unapata hata huku, lakini jingine ni kule. Swala moja ya maiti unalipwa, umesaliwa maiti, umesalia maiti 100,000. Si unanielewa? Kule swala moja kwa laki, ikiwa ni pamoja na swala ya maiti. Wengine wanapuuza, hawaswalii maiti. Baada ya salamu anarudi zake hotelini. Anakwenda fanya nini hotelini? Kutia story vyumbani. Anaenda kutia story vyumbani mule na nini, na kula kula zabibu kidogo na nini, kuchati na simu. Kama ujue imani pungufu. Imani pungufu. Ukiswalia maiti mmoja Maka, unalipwa kuwa umeswali swala ya maiti 100,000. Lakini si hivyo tu, swala moja ya maiti namna Mungu alivyofurahi, unalipwa sawa sawa na kulipwa malipo sawa na mlima wa Uhudi ugeuzwe dhahabu. Walawahi kufika Madina wanaujua mlima wa Uhudi, sio? Na nyie yote mtakwenda, tutawapeleka Uhudi, mtauona. Ni jabali kubwa mno. Sasa ligeuzwe kuwa thawabu, ligeuzwe kuwa dhahabu, halafu ndiyo malipo yako kwa kuswalia maiti huyu mmoja. Ingekuwa dhahabu kweli unakabidhiwa kusalia maiti mmoja vipi? Maana hiyo dhahabu ya hata hapa unapata hivyo hivyo. Sasa kuna watu hawaswalii, ni bora tukaenda na imani tuondoke nazo ili tukavune tuliotarajiwa kwenda kuyavuna. Hapa kwa kuwa nataka kuondoka, nataka kuwasaidia namna ambavyo mnatakiwa kwenda kukuza imani zenu. Mnanielewa nyie watu? Nitataja mambo matano yanayosaidia kukuza imani yako. Jambo la kwanza, punguza kulala usiku. Kasiri nauma lailan, punguza mtindo wa kulalalala sana usiku. Mnanielewa? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwahi kutuambia, Ibna Adam ish ma shi'ta fa innaka mayitun wa ahbib man shi'ta fa innaka mufarikuhu wa amal ma shi'ta fa innaka majziyun bihi wa alam anna sharafa almu'mini qiyamul layli wastighnauhu wa izzuhu istighnauhu anin nas. If'al ma shi'ta kama tadidu tudanu wa bilkaili alladhi takilu bihi ala nnasi sayukalu bihi alayka. Mtume kasema, mwanadamu, ishi utakavyoishi, hakika utakufa. Ishi umri wowote, ishi staili ya maisha yoyote, bila ya shaka utakufa, au sio? Utakufa, uishi utakavyoishi utakufa. Na umpende umpendaye, siku moja mtaachana. Atakufa yeye akuache, au utakufa wewe utamwacha. Umpende jamanini, kuna mtu alikuwa anapendwa kuliko Mtume Muhammad, amekufa. Kwa hiyo mpende umpendaye, kuna siku mtaachana. Na ufanye utakachofanya, uhakikishe utalipwa. Kila unalofanya utalipwa. Sasa utukufu wa Muislamu ni kusimama usiku. Nanielewa? Sharaful mu'min qiyamuhu bil-lail, utukufu wa Muislamu. Wengine usiku wamelala, ye awe macho kasimama, anazungumza na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anapata utukufu mkubwa sana. Na wallahi ninakuwapieni, hawasimami usiku ila watu wenye imani. Wengine wamelala? Hamna. Ukimwona mtu usiku kaenda kushika maji, kaanza kujitia mwilini, lengo lake asemeseme na Mungu, usisubiri kuambiwa, ujue huyu mtu ana imani. Kwa sababu usingizi tabia yake ni kitu kitamu sana, au sio? Usingizi ni kitu kitamu, mtu akubali kukiacha hivi hivi. Nendeni mkapunguze muda wenu wa kulala, hasa usiku. Na nielewa hivyo? Pata japo masaa matatu manne usiku uwe macho ukiwa Maka, unafanya vikao na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unamwambia Mungu makosa yako ingawa anayajua kabla hujamwambia. Mwambie Mwenyezi Mungu, mimi niko hapa Maka, nimekuja kukuomba msamaha, mimi mwizi. Mimi mwizi, naibaiba ofisini huko. Ofisini najitahidi sana kuwaibia watu huko mali ya umma. Mimi Mwenyezi Mungu, mimi ni daktari, naiba madawa, nauza pharmacy.
Wengine wanakufa, mimi nauza farmers Mungu. Sasa jieleze tu. Hakusikii mtu, anakusikia wewe na Mungu tu, au sio? Kwa sababu hata ulipofanya maasi hakukuona yeyote, alikuona nani? Alikuona Allah subhanahu. Na alivyo mwema, ulipofanya maasi alikustiri, ikawa hakuna aliyekuona. Kwa hiyo fanya naye vikao wewe na yeye kule, wakati wengine wamelala. Hili la kwanza, mnanielewa? Sawa. Kawaida ni kuwa chumba kimoja wanalala watu zaidi ya watatu, kawaida, na ndio mtakapoishi. Chumba kimoja kutakuwa na mahujaji wanne, kuna baadhi ya vyumba vikubwa watu watano, sio? Utakuwa na kitanda chako, lakini vyumba tuna share. Na sio sisi tu, ndio system ya mahujaji wote. Hakuna hujaji anapewa chumba cha peke yake. Na nielewa hivyo? Sasa mule chumbani madhali mko wengi mule, Mungu mpenzi kweli amewakutanisheni chumba kimoja watu wenye tabia tofauti. Mna tabia tofauti tofauti. No. Kuna mwingine msemaji hatari, very talkative. Mkiingia mule chumbani anafungua mdomo, anaanza kusema yatakiwayo, yasiyotakiwa, yanakufurahisheni, amfurahi. Yeye anaongea tu, na pengine anaongea mambo mwisho anaambia bwana, tunataka kulala bwana. Anataka kulala, basi ngoja nimalizie kidogo, ngoja nimalizie kidogo. Na we mwingine hupendi pendi, unataka upumzike. Anakufanyia hivi Mungu ujifunze kuvumilia binadamu wenzio, kwa sababu dunia hii sio mali yako peke yako, sio? Uwe unajua kukaa na watu wenye tabia ambazo sio za kwako, na hiyo itakusaidia kuishi na kila mtu. Unatakiwa uwe na uwezo wa kuishi na kila mtu. Kuna mwingine unalala chumbani, unaona kabisa huyu sio mchawi, huyu sio mwanga kweli. Kwa sababu utaamka usiku utamkuta akakusimamia hivi anakuangalia. La ilaha illallah, akakusimamia anakutizama, akakutolea macho. Unaambia bwana vipi? Akwambia wewe lala tu. Babu amesema Anakuambia wewe lala tu. Nitalala vipi umenisimamia hivi? Anakuambia mimi nimechoka kulala. Unajilaza hivi, unamwangalia, unamuona anasogea zaidi pale kitandani kwako, anakuangalia. Unakutana na watu kama hao. Sasa madhali hudhuriki, wewe mvumilie tu, mvumilie tu. Kama hivyo, tengenezeni imani yenu. Na pa kuanzia sasa, kama kuna mtu kama huyo anafanya fanya tabu usiku, we kuwa macho unasali, au sio? Kuwa macho unamwacha anakuangalia wewe unasali. Basi. This is number one. Jambo la pili, kuongeza imani zenu. Anzeni kuanzia sasa kwenda kuwatembelea wagonjwa mahospitalini. Ni ibada inaitwa iyadatul maridh, ameifundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usisubiri uuguliwe na mtu wako wa nyumbani basi ndo unakwenda hospitali. Hospitali kuna ndugu zako pia, hata kama wengine sio dini yako wewe, lakini ni ndugu zako kwa ubinadamu, na wao ni binadamu wenzio. Msisahau Qur'ani ilivyosema, binadamu wote ni ndugu. Tumezaliwa na baba mmoja mama mmoja, sote ndugu. Anza kwenda kutembelea wagonjwa hospitali, wallahi utapata imani. Imani itakuwa. Utaona wewe huku nje na afya yako una mambo kibao yamekushughulisha. Unawaza gari yangu mbovu, nitafute gari nyingine, shamba langu linasumbua, si nifanyeje, hapa nyumbani nataka niongeze nyumba nyingine. Unawaza hayo. Kuna mtu kalala kitandani kwenye hii dunia, hataki chochote zaidi ya afya yake, anatamani uzima tu basi. Akikujua unawazawaza magari, kwa kweli anashangaa sana, unaua muda. Anatamani Mungu amrejeshee afya yake. Sasa imani yako itakuwa, utasema kwani huyu kalala hapa kitandani kwa sababu gani? Kwa nini Mungu kamlaza hapa? Kafanya makosa gani mpaka adhabu yake ni kulazwa hapa? Na mimi nina afya yangu mtaani huko, kwani nina kheri gani? Nimefanya jema gani mpaka Mungu kaona zawadi yangu anipe huu uzima? Ukiingia kwenye mawazo hayo utapata imani kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utaona sasa ni bora kutumia afya yako vizuri, kwa sababu kuna siku nawe utalazwa ushindwe kufanya mambo ya kheri. Jamani, mnanielewa? La tatu, undeni mpango toka sasa kufanya ziara makaburini. Kuna watu mnakwenda makaburini kwa kuzika tu, na mwingine hata mazikoni hapendi kwenda.
Nanielewa? Nendeni mkatembelee makaburi ili kukuza imani yenu. Ukifika makaburini utajua tu kwamba siku yoyote na wewe utaletwa mahala kama pale. Sasa imani ya Mtume Muhammad amesema sallallahu alayhi wasallam, lakad kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi falana fazuruha fa innaha tudhakiru alakhirah. Zamani niliwakataza kutembelea makaburi, sasa hivi tembeleeni makaburi sana, kwa sababu makaburi yanakumbusha kufa, yanakumbusha kama mwanadamu hutokaa milele kwenye hii dunia. Na mtu akiwa ana kumbukumbu kama kuna saa atakufa, kuna mambo anayapunguza. Mambo mengi yanapunguzwa, hasa yale mabaya, kwa sababu ya kukumbuka jambo linaitwa kufa. Hapa nawaulizeni, akitokea mtu hapa, sote hapa tukathibitishiwa kwa uhakika kwamba leo la asiri tunakufa wote hapa, kuna mtu ataacha swala ya dhuhuri? Anaambieni tu, tukithibitishiwa kama leo la asiri ndo mwisho wetu sisi, hatuvuki la asiri, ala dhuhuri itatupita? Nenda katembelee makaburi, imani yako ikue. Tunafahamiana hivyo? Jambo la nne katika mambo yanokuza imani, soma Qur'ani sana. Ifanye Qur'ani kuwa rafiki. Hata kama hukusoma Qur'ani nyingi, lakini jitahidi Qur'ani uwe nayo. Na kwa bahati nzuri mna simu za kisasa, na kwenye simu ukitafuta msahafu na upata, au sio? Someni Qur'ani. Huna Qur'ani nyingi, soma hiyo ndogo ulionayo. Mwenyezi Mungu atakufurahia kwa hiyo hali yako iliyokufika, utapata. Hujui kitu, basi soma kul huwallahu unaijua. Si unaswali kila siku, kwani unasali vipi sasa kama hujui Qur'ani? Msikiweke kitabu cha Mungu nyuma ya migongo yenu, kifanyeni rafiki. Mtu anosoma Qur'ani kwa wingi, imani yake inakuwa. Kitabu kile kina ajabu sana, inakuza imani Qur'ani kusomwa sana. Watu wengi siku hizi hawasomi Qur'ani, wameshughulika na simu. Muda mwingi binadamu siku hizi anashughulika na simu. Mwingine da usiku ndo simu ndo chombo cha kutafutia usingizi, na inakwenda mbali mpaka wanandoa. Wanandoa washafika kitandani, wanapeana migongo, mmoja ukutani, mmoja mlangoni, mmoja yuko Facebook, mmoja Instagram. Hakuna kusemeshana, shughulika na simu mpaka usingizi unakuja, simu hiyo inaanguka hapo, wala hajijui tena. Akiamka asubuhi, kabla ya kufumbua macho anafanya hivi. Maujaji mnaniona eh? Anafanya hapo, chekechea kashaamka. Anafanya hivi, ameishika simu yake, anatayarisha mpango wa kuifungua, anafanya hivi. Akifumbua macho, cha kwanza ameona simu, anaanza kuperuzi habari, ndio hata kumshukuru Mungu hamna kama umeamka salama. Badala ya simu, nyinyi wageni wa Mungu, hebu fungeni simu kwa muda, fungueni Qur'an Karim ili zikusaidieni kukuza imani yenu. Mnanielewa hivyo? Na la mwisho katika kukuza imani, penda kutumikia kuliko kutumikiwa. Penda kufanyaje? Kutumikia watu kuliko watu kukutumikia wewe. Binadamu kwa maumbile yake alivyoumbwa na Mungu anapenda kutumikiwa. Ukimwona mtu hatumikiwi ni kwa sababu wale wa kumtumikia hawapo, lakini kama kuna watu wa kumtumikia anapenda yeye ndio atumikiwe. Sio, mnanielewa? Imani inakuwa kwa mtu kutumikia wengine, tumikia wengine. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anafanya utumishi mpaka wa nyumbani. Kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam yaqumu fi mihnati ahlihi, Mtume alikuwa anafanya utumishi nyumbani, naye ni mwanamume. Kuna wakati Mtume anafagia nyumbani, mnanielewa hivyo? Mtume anakwenda kutafuta kuni. Kuna saa Mtume hana tabu, anaosha vyombo nyumbani ili tu atumikie watu. Siku moja kulikuwa panatakiwa kuandaliwa chakula, maswahaba wapewe chakula. Sasa Mtume akasema, nani ataleta ngano? Mmoja akasema mimi nitaleta ngano, Muadh bin Jabali. Mwingine mimi nitaenda kuleta kitoweo, nitaleta ngamia. Aya, wengine tutabeba maji. Wanagawana zile kazi ili Mtume akose cha kufanya. Mnanielewa? Yamekwisha yote, washagawana yote. Mtume akamwambia, mmemaliza? Ndio. Basi mimi nitakwenda kuleta kuni. Kumbe walisahau kuni. Ambia Mtume kuni, ambia ni mimi takwenda kuleta kuni.
Na Mtume alikwenda kuleta kuni. Penda binadamu, na hivi mnaposafiri, penda kutumikia mahujaji wenzio. Ukimtumikia hujaji mwenzako, usisahau unamtumikia mgeni wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unafanya kazi ya Mungu kumsaidia mgeni wake. Umemuona hujaji mwenzako chumbani ana kiu, unaweza kuyafikia maji, kachukue maji umletee. Mnanielewa hivyo? Umemuona hujaji mwenzio chumbani maskini, pengine anaumwa, ana kijihuduma anataka, msaidie huduma ile. Umeona kwenye kitanda cha mwenzako kuna vumbi, yeye katoka kidogo, wala sio utumwa wala udhali, ni mgeni wa Mungu yule. Eka vizuri mahali anapolala. Kitendo cha kujishusha na kuwa tayari kusaidia wengine, kuwatumikia, huo ndio mwendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na imani inakuwa. Kunaondoka moyoni ile tabia ya ubwana, tabia ya kujiona mkubwa. Mahujaji, mmenielewa? Haya mambo matano kwa kuanzia kayafanyeni kuanzia leo kwa nia ya kuboresha imani zenu. Tukikutana nitakupeni mengine matano. Taratibu tutafika. Na kwa kuwa tutasafiri pamoja, na mengine tutakwenda tunaelezana kule kule tutakapofika. Hili la pili. Jambo la tatu na ndio la mwisho, nalisema kifupi, ni habari ya kuswali. Mahujaji, Mwenyezi Mungu atusaidie tusali mara 5 kwa siku. Atusaidie mwenyewe, lakini tusali inavyotakiwa. Mnanielewa? Eneo la swala nataka niseme mambo machache kabisa. Swala ina maneno na vitendo. Kuna vitendo vya swala, sio, ambavyo ni vya lazima na vingine ni sunna. Na swala ina maneno ya kusema. Kuna maneno ambayo ni lazima na mengine ni sunna. Tunaelewana? Nimetamani kuanzia hapo. Na kuja kwenye vitendo. Vitendo vya swala vya lazima vinaitwa arkanun kaulia, arkanun fiilia, arkanun fiilia. Vile vitendo ambavyo wewe lazima kwenye swala ufanye vinaitwa ni nguzo za vitendo. Tunaelewana? Hapo sio ninapokaa leo. Na kwenda kwenye maneno. Yako maneno kwenye swala lazima utamke. Usipotamka swala batili. Hayo yanaitwa arkanun kaulia, ni nguzo za kutamka. Mnanielewa? Sasa darasa la leo la kusali ni kwenye mambo ya lazima ya kutamka. Vitendo bwana, hata kama uvijui, si utaona wengine wanatenda. Wakiinama watu, kwani utabaki umesimama? Na wewe utainama. Wakikaa na wewe utakaa, au vipi? Sasa tatizo ukikuta swala imebaki rakaa moja ukaunga na watu wameweza kusali, sasa utakosa wa kumuiga. Utakuwa kama yule mzee wa Buguruni. Mzee wa Buguruni mtu mzima kabisa, yeye ameingia msikitini pale Malapa, swala ni swala ya dhuhuri alasiri, tumeingia naye na mimi, yeye mzee na mimi tumeingia pamoja, tumekuta swala ibaki rakaa moja. Kwa lugha ya kitaalamu sie tunaitwa masbuku. Wanaosalishwa wana majina mawili, kuna mtu anaitwa muwafiku na mwingine anaitwa masbuku. Tunaenda pamoja? Muwafiku ni mtu alianza swala na imamu, anaitwa muwafiku. Masbuku ni mtu alokosa rakaa ya kwanza na imamu, masbuku. Sisi ni masbuku, tumekuta swala ya alasiri ibaki rakaa moja tu, tukaingia, imamu akatupeleka hiyo rakaa moja. Sasa imamu akitoa salamu, inatakiwa sisi tuinuke, au sio? Kwa ajili ya kumalizia swala ambayo hatukuiwahi, lazima tuinuke. Mimi nimeinuka na kijana mwenzangu mmoja kainuka, yule babu katoa salamu na wale tuliowakuta, naye kamaliza kuswali. Yeye ndo mtu mzima kuliko wote. Baada ya swala mimi sikushughulika naye, kuna sababu za msingi kabisa, nikamwacha. Sasa yule kijana mwenzangu yule, yeye alimuendea kumwambia, lakini alitumia lugha nzuri sana, lugha ya adabu ya unyenyekevu mzuri sana. Ambia, mzee wangu, tafadhali niruhusu nikwambie jambo, na kama kwenye kukwambia nitakuwa nimekosea nisamehe kabla sijasema. Unaona alivyoanza hivyo, adabu ya kutosha sana. Anamwambia mzee, tulipokuja kwenye swala tuliingia pamoja, wewe na sisi, tumewahi rakaa moja tu, lakini baada ya salamu sisi tumeinuka, wewe ukatoa salamu. Maana yake swala ya alasiri hii umepata rakaa hii rakaa moja, mzee unadaiwa rakaa tatu.
Yule bwana mkubwa akamjibu yule kijana, akamwambia, we mtoto, kwenu huna watu wakubwa? Wallahi ladhimu, wewe huna wazee kwenu? Mimi nimetoka zangu nyumbani, nimekuja mpaka msikitini, nimetawadha, nimeingia ndani, nimeambulia japo rakaa moja nimepata. Kuna watu huko nje hata msikitini kwenyewe hata hawajaja. Mbona uendi kuambia? Huyu mzee mmemwelewa? Maana yake kwa umri ule, mimi anaweza kuniita mjukuu wake. Anaamini ukiswali rakaa moja angalau imetosha. Kawahi kuswali kweli huyu hata siku moja? Jamani, nataka mjue kitu kikubwa na kigumu. Ukiwa unaswali huku hujui, ni sawa na kufuata mwendo wa Firauni. Yuko kiumbe aliishi dunia hii kule Misri, anaitwa Firauni, wengine wamuita Farao. Farao kuna siku alifanya jambo baya sana la kumfedhehesha yeye mwenyewe. Mmoja kati ya watu akamuona Firauni, akamwambia Mwenyezi Mungu hivi, Allahumma a'tini fi dunya kulla ma uridu wa idha kadimtu baina yadaika faf'al fiyya ma turidu. E Mungu, nakuomba hapa duniani nipe kila ninachotaka, na mimi nikija kwako nifanye unavyotaka. Hapa duniani usininyime kitu, lakini na mimi nitakuja huko, na we ningoje huko, na mimi nikija na we utafanya vyovyote huko. Ukiwa unaswali na hujui na umeridhika, ni sawa na wewe unafanya kama Firauni. Mwenyezi Mungu, mimi nasali vyovyote tu hapa, na mimi huko nikija na wewe utafanya vyovyote. Na jambo ambalo halifai ni mwiko kabisa. Shikeni mambo matano leo. Anayeswali lazima atamke mambo haya matano. Mengine yote hata ukanyamaza, jifunze kwanza mambo matano, kwa sababu haya lazima utamke. La kwanza, jambo la kwanza linaitwa takbiratul ihrami. Semeni hivyo. Swala ya Waislamu ina takbira aina mbili. Takbira moja inaitwa takbiratul ihrami na ya pili inaitwa takbiratul intiqali. Takbiratul ihrami ndiyo lazima. Takbira nyingine al-intiqalia ni sunna. Ndo zipi? Ni ile takbira ya kutoka, kuhama kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Ukimaliza kusoma kama umesimama, si unaenda kurukuu? Si unasema Allahu Akbar au sio? Takbira hiyo ni sunna. Sami Allahu liman hamida, kusema hivyo ni sunna. Hata usiposema Sami Allahu liman hamida, swala imeswihi. Nanielewa? Kwa kuwa ni sunna. Ile unakwenda sijida Allahu Akbar, takbira ile ni sunna. Takbira ya lazima kwenye swala ni moja tu, inaitwa takbiratul ihrami. Nayo ni ile takbira ya kwanza wakati unaanza swala yako. Hiyo ndiyo lazima, ndiyo jambo la kwanza la lazima la kutamka. Mnanielewa hivyo? Na lazima lisemwe Kiarabu, useme Allahu Akbaru kama unajua Kiarabu. Kama hujui Kiarabu, unaruhusiwa kusema kwa lugha yako wakati unaendelea na kujifundisha. Sawa? Hiyo ni lazima. Jambo la pili la lazima kwenye swala ni kusoma Suratul Fatiha. Suratu Al-Fatiha ni alhamdu. Alhamdu lazima isomwe kwenye kila rakaa, kwenye kila rakaa. Alhamdu lazima utamke, uiseme. Kuna wengine huwa wamefumba mdomo hivi. Ukiambia bwana vipi, mbona wewe hujasoma? Anasema nimesoma moyoni. Nimesoma huko moyoni moyoni. Hamna kusoma somo moyoni, kusoma utamke. Au sio? Huhesabiwi wewe hukusoma, wewe umewaza. Moyoni ni kuwaza, sio? Haujaambiwa uwaze Suratul Fatiha, umeambiwa usome Suratul Fatiha. Ile jambo la pili lazima. Na mimi nataraji hapa tulipokaa kila mtu anajua alhamdu, au sio? Na kama hujui tafadhali nigande unifuatilie mpaka nikusaidie ujue kuisoma. Usifike Maka hujui kusoma alhamdu. Wenzako watapata swala moja 100,000, wewe upati kitu. Sitaki kuingia ndani sana kwenye elimu huko tukachanganyana sana. Nataka nikae hapa karibu. Ambaye hatosoma bismillahir rahmanir rahim kwenye Suratul Fatiha kaharibu Suratul Fatiha na swala kashaiharibu. Lazima isomwe bismillahi. Tunaelewana hivyo?
Mgogoro hapa ni kwenye kuificha na kuidhihirisha ile bismillah. Kuna ambao wanaisoma kimya kimya, bismillahirrahmanirrahim. Hata huko Maka mtasikia, Maka na Madina wanaisoma kimya kimya, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, lakini kaisoma kimya kimya. Ikithibitika dhahiri huyu imamu bismillahi haisomi, usimfuate, kwa kuwa bismillahi ndo aya ya kwanza kwenye Suratul Fatiha. Suratul Fatiha ina aya 7 na ya kwanza ni bismillahir rahmanir rahim. Tunaelewana hivyo? Kitu cha tatu cha lazima cha kutamka. Naam, nimekosea kidogo. Ya kwanza ni takbiratul ihrami, ya pili ni Suratul Fatiha, naenda namba tatu. Namba tatu ni tahiyatu ya mwisho, inaitwa kitaalamu tashahudul akhir, tahiyatu ya mwisho. Swala kuna nyingine zina tahiyatu moja tu, nazo ni swala mbili. Swala ya alfajiri ina tahiyatu hii moja, na swala gani nyingine? Basi swala ya alfajiri, kwa sababu swala ya magharibi ina tahiyatu mbili, adhuhuri ina tahiyatu mbili, laasiri tahiyatu mbili, swala ya isha tahiyatu zake ni mbili. Kwa hiyo hapa ni kwamba swala ya tahiyatu moja tu ni swala ya alfajiri. Tunaelewana? Kwa hiyo swala ya alfajiri ile tahiyatu unayokaa, hiyo ndo ya kwanza na ndio ya mwisho. Kwenye swala nyingine zenye tahiyatu mbili, tahiyatu ya lazima ni ile ya mwisho, ambayo ukikaa kuisoma hiyo, kinachofuata ni kutoa salamu. Tahiyatu ambayo ukikaa hutoinuka kufanya rakaa nyingine ni kutoa salamu. Hiyo tahiyatu ya mwisho kuisoma lazima. Tumeelewana? Na tahiyatu ina mwanzo wake na mwisho wake. Kuna watu hapa wanadhani hivi, tahiyatu mwisho wake ni hili neno fil alamina innaka hamidun majidu. Kuna wanaodhani hivyo, na hiyo ni kosa. Tahiyatu inaishia hapa, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hapa ndio mwisho wa tahiyatu. Ukianza mwanzo wa tahiyatu lillahi salawatu almubarakatu, assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ndio mwisho wa tahiyatu. Kinachoanza hapa kwenda mbele hakiitwi tahiyatu tena, hiyo ni swala ya Mtume. As-salatu ala nabii, hapa ni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nayo ni nguzo. Kumswalia Mtume nalo ni jambo la nne la lazima. Ukishasoma tahiyatu ni lazima. La nne hapa hapa kwenye kikao chako fatisha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mahujaji, mnanielewa? Na kumswalia Mtume kuna maneno marefu na mafupi. Anojua marefu aseme, inaitwa salatu Ibrahimia, sio? Anayejua mafupi aseme kifupi. Hata ukisema tu Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wasallam, umeshimetosha, ushamswalia Mtume. Ndio eneo la nne la lazima. Eneo la tano la lazima la kuzungumza, na hakuna jengine baada ya hilo, ndio mwisho kwenye yale ya lazima, ni salamu ya kwanza, ataslimatul ula. Swala ina salamu hizi mbili, kuna salamu ya kwanza na salamu ya pili. Ile salamu ya kwanza ndiyo nguzo, salamu ya pili ni sunna. Sasa kama mmenielewa, ukiwa unaswali sehemu za lazima we kutamka, ya kwanza nimesema ni nini? Nayo ni kutamka vipi? Sawa. Jambo la pili ni nini? Naamini mnaijua, asonijua atasojua ataniona. Jambo la tatu la lazima ni kusoma tahiyatu ya mwisho, sio? Hii tahiyatu ya kwanza ukiisoma umepata, umefanikiwa. Usipoisoma swala imeswihi, umejipunguzia tu malipo, lakini swala imeswihi. Tunaelewana? Tahiyatu ya mwisho kuisoma ndio lazima, na inaishia ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Jambo la nne la lazima ni kumswalia Mtume kwenye tahiyatu ya mwisho. Tunaelewana? Kwa aina yote ya kumswalia Mtume unaijua, swala itaswihi. Na jambo la tano la mwisho la lazima la kuongea ni salamu ya kwanza. Mahujaji, mnanielewa? Leo ondokeni nayo. Kwenye kutamka hakuna la lazima zaidi ya haya nilokuambia leo.
Kwenye swala we lazima utamke haya matano, mengine yote sunna. Ndio mwisho wa semina ya leo hapa, wallahu a'lamu. Sasa mna dakika kadhaa za kuniuliza ambaye kuna ambacho hajaelewa. Karibuni. Nia ya swala kuitamka sio lazima, sio lazima. Ukiitamka hukatazwi, ni kitu kizuri, lakini hulazimikiwi na kuitamka. Unaweza kupitisha huku moyoni maneno haya, usalli fardha la-asri, Allahu akbar, moyoni ukapitisha na imeswihi. Au Kiarabu hujui ukapitisha moyoni hivi, nanuia kusali swala ya alasiri kwa ajili ya Mungu, Allahu akbar, moyoni imetosha. Si lazima kutamka nia, ingawa pia si vibaya kuitamka. Ukiitamka ni bora pia, kwa sababu ulimi ndio mkalimani wa moyo. Umenielewa mamangu? Na hapa kwenye nia kuna kitu nieleze jamanini. Nia ukiambiwa nuia kwenye kusali, ujue mambo ya lazima kwenye kunuia matatu tu. Mnanielewa mahujaji? Unaweza kunuia marefu, nisikilizeni. Usalli fardha salati dhuhri arba'a rakaati mustaqbil alqibla adaan maamuman lillahi yote unaweza kunuia, au sio? Lakini ya lazima matatu tu. La kwanza ni kunuia kitendo. Kunuia kitendo kunawakilishwa na neno uswali. Semeni uswali. Ili jambo lazima kwenye kunuia. Jambo la pili ni faradhi au sunna. Hiyo sala unaosali itakuwa ama faradhi au sunna, inaitwa niyatul fardhia. Ikiwa ni faradhi ni lazima useme uswali fardha, sio? Kwa sababu swala kuna sunna na faradhi. Kwa hivyo ikiwa ni ya faradhi lazima uainishe, useme uswali fardha. Haya ndo ya lazima. Na la tatu la lazima la mwisho linaitwa taayinu. Ataayinu. Hizo swala za faradhi ziko nyingi, kuna dhuhuri, magharibi, au sio? Lazima hiyo swala yenyewe pia uiainishe. Kama ni ya dhuhuri kama saizi, useme uswali fardha dhuhuri. Useme vipi? Uswali fardha dhuhuri. Hayo ndo ya lazima, alafu sema Allahu akbar, imetosha. Hayo ndo ya lazima kwenye kunuia. Mengine yote yale niliyosema mwanzo, yale yote sunna, yote sunna. Na ni tabu sana kumfundisha mtu yale ya sunna kabla hajajua mambo ya faradhi, au sio? Lazima ajue ya lazima kwanza, alafu ndo yatakuja yale ya sunna. Kwa hivyo lazima kwenye kunuia ni mambo mangapi? Matatu. La kwanza neno uswali, la pili ni kutaja faradhi, la tatu ni kutaja faradhi yenyewe ni ipi. Usalli fardha almaghribi, Allahu akbar. Hayo ndo lazima kwenye kunuia. Mama, umenifahamu? Na kuyasema hayo ni sunna, ukiamua unayapitisha moyoni tu na imefaa. Ikiwa ni hivyo, nawashukuruni sana, Mungu awabariki sana. Kinachofuata ni kuonesha namna ambavyo ihramu inavaliwa.
Inatakiwa hizi upeleke hivi. Aidha unaweza ukabana kwa hivi kwanza, ukabana kwa hivi. Mimi nitaenda hivi kiasi hapa, kiasi sawa, hivi sawa. Hii nakuja nayo yaje hadi hapa. Ikifika hapa napata kipisi. Hii kwa kina baba ni muhimu sana. Unaweza ukaizungurusha moja kwa moja hivi, lakini hapa ni muhimu sana, unakuja tena hapa kwamba protect hapa. Sasa kinachofuata hii waikunja kama msuli,
Sio unapiga
unakuja
sio
Belti kwanza.
inakaza hapa, sijakaza sana to the extent kwamba hata ukitaka kuivuta hivi haiwezi ikapitia. Kitakachofuata sasa, tunachukua mkanda. Huu mkanda ni 50, kwangu mimi kidogo ni mrefu.
unavuta, una adjust huo. Mradi wewe onyesha tu, lakini huo unaweza kuadjust.
Tunaonyesha tu, kila mmoja ataadjust sawa. Kishafunga Huu utakamata. Aidha unaweza bado ukapitia juu yake au ikabaki hivi hivi. Hapa tunaelewana? Ndio. Utafunga hivi. Huu mkanda kazi zake kubwa mbili. Utakuwa umekukamata vizuri, kwa sababu kuna mtu kaeleza hilo suala la kutaka kwenda kuishika Alkaaba, ukakutwa hii imevurutwa, ukabaki tabasamu, au katika kutembea ukakuta kamba imekutoka. Lakini vile vile hii ina mifuko, utaweka kama ni dhahabu zako, ni pesa zako, utakuwa zihifadhi hapo. Sawa jamani? Moja, mbili.
Shazoea kuangalia matumbo ya watu.
Sahihi.
Hiramu juu.
Sawa, hii imekaa vizuri kuliko ya mwanzo. Hii ina mambo mengi jinsi ya kujifunza. Pengine unaweza ukachukua hivi, ukachukua hivi, alafu mikono ikawa nje. Sawa? Hivi unafunga, unatupia hivi,
Itibaa.
unatupia. Sawa?
Hiyo ni kitu maalum tutawaambia.
Ngoja kwanza shehe, ukiwa mwanafunzi unasikiliza. Sawa? Kama shehe wataleta dua, lakini ukiongea na daktari na mwalimu wao wamsikivu, yani katika kusimama. Ukisimama wima ni kusikiliza. Sawa? Sasa wewe leo wewe ni mwanafunzi, tulia. Sawa? Kwa hiyo hivi unaweza ukakaa hivi kwa sababu hapa hujafanya tawafu. Lakini kwenye tawafu zile raundi tatu za mwanzo kulia,
Ndio.
bega la kulia litakaa nje. Sawa? Mfano unaenda hivi tawafu zako zile tatu, ukimaliza warejea tena hivi hivi. Sasa mimi kanifundisha huyu bwana, sina mkanda hii, mimi nakuja kuipiga kwenye mkanda. Hii hapa, hii kipisikia, hii ncha hii unaiweka kwenye mkanda ndani, utaichomeka.
Ncha.
Hii unaweza ukapiga hivi ukaenda zako, au na hii yenyewe unakuja kwenye mkanda unaiweka huko comfortable unaweza. Lakini chingine, kama hili somo la Alsafa hujalielewa, ingia kwenye YouTube jinsi ya kuvaa ihram. Mimi nilivyopewa kazi hapo ilibidi nikimbie kidogo kwenye YouTube, nikamuona Menki, Shemenki yule ameonyesha hivi hivi tulivyovaa na hivi hivi ndio kirahisi. Ukiona ya wa Malaysia uvaaji wao, na kwa sababu vimili vyao ni vidogo, tofauti kabisa na hivi, lakini principles zinakuja vile vile kwa chabega, na nguo zake nzito kama hivi. Nadhani.
Imetosha, imetosha. Kwa kujazia nyama hapo ni kwamba mimi najua kama sio kila mtu anaenda kushughulika na YouTube na nini. Hakikisha unajua hapa hapa. Yaani julia hapa. Kama kuna ziada ya kwenye mtandao huko, lakini wewe unatakiwa ujulie hapa. Uzuri wa kujulia hapa ni kuwa kama hujaelewa utauliza hapa. Ukiwa hujaelewa kwenye mtandao mtu wa kumuuliza hamna, au sio? Hapa ndio YouTube yenyewe, hapa jua hapa hapa. Sasa kifupi chake ni kwamba nguo ya chini inavaliwa kwa kawaida kama unavyovaliwa msuli. Anzia hapo. Yaani vile unavaa msuli kwa maana ya kwamba umebana msuli hutaki uanguke, ndio inavaliwa nguo ya chini. Lakini mafunzo ya awali ndiyo haya. Na hii inabidi iwe imevaliwa kwa umakini zaidi kuliko msuli. Kwa sababu msuli obviously unavaa nyumbani, au sio? Hii utavaa nje kwenye kundi la watu wa dunia nzima. Kwa hiyo ni kuvaa chini kama msuli na kuhakikisha umefunga vizuri kabisa, haianguki, na inakuachia wewe nafasi ya kutembea bila shida. Hii ya juu ni kujifunika kama alivyoonyesha dokta hapa. Na hamna tabu inshallah, hata semina inayokuja tutaoneshwa tena. Sasa ndio tunajifunza ili twende tukiwa sawa. Minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim.
Allahumma rabbana ij'al ijtima'ana hadha ijtima'a marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan muayyadan ma'suma wa la taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Al Kheri Online TV.